Nukta ya saba ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema rasu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake na shingo lake vina madonda, kichwa chake na shingo lake vina madonda, au anapata maumivu ya kichwa, anaota kichwa kinamuuma sana, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni maradhi yatakayotokea kwa wakaazi wa mji huo. Mwenyezi Mungu akunusuruni na akulindeni pia. Nukta ya nane ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona kichwa chake kimekuwa kama kichwa cha mbwa au kimekuwa kama kichwa cha punda au kimekuwa kama kichwa cha farasi au kama kimekuwa sawa na kichwa cha mnyama mwingine, basi ndoto inakujulisha ya kwamba matatizo, tabu, shida.